Serikali imeendelea kuboresha mazingira ya utoaji huduma za afya hasa kwa kuongeza vifaa tiba, dawa pamoja na kugharamia mafunzo kwa wataalamu wa afya. Akiwakilisha Wizara ya Afya, Sayansi na Teknolojia kwenye maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Muhimbili, Profesa Peter Msofe, ambaye ni mkurugenzi wa elimu ya juu, ameeleza kuwa juhudi hizo katika kuboresha sekta ya mafunzo ya afya zinaendana na matarajio ya wizara katika miaka ijayo.
Inajisikia fahari sana kuwa sehemu ya huo mwendo kuanzia miaka 60 iliyopita hadi leo ambako chuo hiki sasa kinafundisha wataalamu zaidi ya 4400. Lakini la pili, wizara pia inajisikia fahari kubwa sana kwamba kuna zaidi ya wataalamu 20,000 wamezalishwa katika chuo hiki, wataalamu ambao tayari wako huko na huko wakizipigania afya na ustawi wa Watanzania na hata nje ya Tanzania. Lakini wizara pia inajisikia fahari sana kwamba imekuwa ni sehemu ya tafiti nyingi, tafiti ambazo zimetumika katika kutengeneza sera mwafaka kwa ajili ya maendeleo ya afya ya Watanzania. Mheshimiwa Waziri pamoja na mambo mengine amewapongeza sana chuo hiki, lakini pia amewataka wajibidishe zaidi katika kuboresha huduma zinazotolewa katika masuala ya masomo, katika masuala ya utafiti na katika masuala ya ushauri. Tumesikia kutoka kwa kaimu makamu mkuu wa chuo kwamba chuo hiki kilikuwa ni cha tatu kwa ubora katika vyuo vilivyoko kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Waziri anawapa moyo. Kwanza anawapongeza, lakini pia anawapa moyo kwamba waongeze bidii ili wawe namba moja.
Kwa upande wake, kaimu makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Apolinari Kamuhabwa ameeleza mafanikio ya chuo ndani ya miaka 60 hasa kwenye tafiti zilizosaidia katika kutibu magonjwa mbalimbali ya kuambukiza.
Miaka 90 magonjwa makubwa duniani hasa upande wa Afrika yalikuwa ni magonjwa ya kuambukiza. Tunaongelea malaria, kifua kikuu, ukimwi na virusi vya ukimwi. Ukiangalia sera nyingi za Wizara ya Afya ambazo zimepelekea kwa mfano jinsi ya kuhudumia wagonjwa wa ukimwi, dawa gani zitumike, kifua kikuu, malaria, unakuta kwamba sisi kama taifa miongozo ile imetungwa kwa kufuata matokeo ya tafiti ambazo chuo chetu kimefanya pamoja na washirika wengine. Kwa hiyo tafiti tunazozifanya majibu yake yanaenda kuongoza sera mbalimbali. Kwa hiyo tunajivunia sana hili.
Aidha, Mboka Jacob ambaye ni mkufunzi katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Muhimbili, pia alikuwa mwanafunzi chuoni hapo, ameeleza namna chuo kilivyofanikiwa kuongeza taaluma mbalimbali ndani ya miaka 60.
Toka mwaka 99 mpaka sasa nimeona mabadiliko mengi sana, hasa hasa katika uongezeko wa taaluma mbalimbali ambazo hazikuwepo hapo mwanzo. Kwa sasa hivi tuna program mbalimbali ambazo tuna provide. Naweza kusema kwamba MUHAS imekuwa kama main source ya wanataaluma wa afya Tanzania. Na hao watu wa afya Tanzania ni watu wa viwango vya juu.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.